Kitu cha pili kwenye social media strategy, kutengeneza mkakati wako wa kwenye biashara za mtandao. Hata kwenye maisha ya kawaida unaweza ukatumia hii mbinu kwenye kutengeneza mkakati wako wa kimaisha au mkakati wa kwenye biashara. Tulisema cha kwanza ni nini? Tulisema cha kwanza ni malengo, goals. Nimeshaelezea, kama bado hujaangalia hiyo video iko hapa, nimeiattach. Ni goals, malengo yako. Kitu cha pili, lazima utengeneze kitu kinaitwa customer persona. Customer persona, hapa ndo failure ya most businesses zinafeli kwa sababu hazijatengeneza haiba au tathmini au mitazamo au kuelewa kuhusu wateja wao. Huwezi ukafanya biashara, hauwezi ukaenda kuoa, hauwezi ukaanzisha urafiki, hauwezi ukasafiri mahali bila kuelewa wale watu wa yale maeneo. Ukiwa mfanya biashara au ukiwa mtu yeyote unataka kufanya chochote kwenye maisha, lazima ujue nitadili na watu gani. Sasa kwenye customer persona ni kila kitu kuhusu wateja wako. Mfano, wao wateja wangu ninaowalenga wako wapi? Wao wateja wanafanya kitu gani? Wale wateja wanauelewa gani? Wale wateja wana elimu gani? Lazima uelewe kila kitu kuhusu watu wako. Tunapozungumza customer persona, tunazungumzia umri, tunazungumzia imani za kidini, tunazungumzia msimamo wa kisiasa, tunazungumzia michezo, tunazungumzia afya, tunazungumzia jinsia, tunazungumzia kila kitu. Kisha tunazungumzia pia wapi wale watu wanakuwepo mara kwa mara. Mfano, kwenye kuelewa customer persona, unatakiwa uelewe ili ujue ni mitandao gani watu wangu wanatumia. Unaweza kuanzisha biashara Facebook, kumbe watu wako kwa Instagram. Unaweza kuanzisha biashara Instagram, kumbe watu wako kwa TikTok. Unaweza kuanzisha biashara TikTok, kumbe watu wako kwa YouTube. Sasa unapotengeneza customer persona ni unaelewa hayo yote ili isikuchanganye. Kuelewa customer persona pia kunahusisha kuelewa ni maumivu gani wanawatatiza. Maumivu yale wanawatatiza zile zinaitwaga customer pain point. Customer pain point, wao wana historia, wana changamoto au wana uzoefu fulani. Labda walihudumiwa vibaya na mtu, labda walikuwa wasikilizwi, labda walipata kile kitu kikawa kinyume na walivyotarajia. Kuna historia fulani nayo. Unavyoelewa kila kitu kuhusu biashara yako, inaitwa customer biography. Unavyoelewa kuhusu kila kitu kuhusu customer biography, inarahisisha sana kwa wewe kusema lolote mbele yao wakalielewa, kusema lolote mbele yao wakalisikiliza. Ikiwa hujaelewa customer biography yako, unaweza ukakosa sentensi za kusema mbele ya wateja. Mfano, ukiona mabango barabarani yote, matangazo kwenye TV, matangazo kwenye mitandao ya kijamii, haya yote yanazungumza zile customer biography. Itazungumza maumivu ya mteja, itazungumza uzoefu wa mteja, itazungumza, yani lazima uzungumze kuhusu mteja kwa sababu 80% ya kila kitu unachokifanya kwenye biashara yako vinamhusu mteja. 80% ya kila kitu unachokifanya kwenye biashara yako inamuhusu mteja. Ikiwa kila kitu unachokifanya kwenye biashara yako kinakuhusu wewe, unaonekana ni selfish brand, ni brandi binafsi, haijali kuhusu watu wake. Na hichi kiliwahi kutokea mwaka 1990 na kitu. Watu walikata tamaa. Nitakumbuka muda exactly nitaandika, lakini watu wali give up kuhusu brand sana. Watu wakabuni strategy mpya kufanya matangazo. Na ukikumbuka kuanzia 98, 97, 98 mabadiliko hata matangazo yakabadilika. Kama unakumbuka kombe la dunia ile go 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 ale ale ale, kipindi kile ndo mabrand yakaanza kunotice kwamba wateja wetu wanapenda mpira, tuende kwenye mpira. Wateja wetu wanapenda Olympic, tuende kwenye Olympic. Hapo ndo alianza kuona hichi tunachokifanya, wateja wetu wako kule, tuwafuate huko huko, kwa sababu ya kuanza kumfikiria mteja. Lakini usipomfikiria mteja, ukiangalia tu biashara yako, huto notice kama kuna changes zinatokea. Kwa hiyo kitu cha pili kwenye mkakati wako wa kimtandao au mkakati wako wa kibiashara au mkakati wako kwenye maisha, tengeneza your customer persona. Na sio lazima customer persona. Mtu yoyote unadili naye kwenye maisha, tengeneza personality yake. Nitamjibu vipi? Kitu gani atakereka? Yeye ana uzoefu gani? Ana experience gani? Kitu gani hapendi? Kitu gani anapenda? Muda gani anatumia katika maeneo gani? Watu gani uko nao karibu? Ukielewa kila kitu kama hivyo, ni rahisi sana kukaa, kushinda, kuongea, kutengeneza rafiki na kuishi na mtu yoyote, kwa sababu wewe unawaelewa, uko attention kwenye detail. Sawa, eh? Kwa hiyo kitu cha pili ni customer persona. Kama kuna swali kuhusu customer persona ambalo sijalichambua, please ruksa kuniuliza.
Naitwa Duka Huru, nafurahi sana kuwa hapa. Usiache kusubscribe, uambie watu wengine kwamba familia yetu inazidi kukua kwenye Duka Huru. Sasa hivi tuna subscribers 4,000 na tunashukuru Mungu, tunapiga hatua kila siku na watu wanajifunza vitu vingi hapa ikiwemo wewe. Basi tukaribishe watu wengine pia wa join kwenye familia yetu ya Duka Huru, na wewe pia kama mwanafamilia una haki kuniuliza swali lolote na hilo swali mimi nitalijibu. Naomba nikuone wakati mwingine tena. Naitwa Duka Huru au Shams. Baadaye.